Wapi Minazini, kama mnakumbuka, tulikuwa na kosa la mwanamke anaruhusu mume wake kumbaka mtoto wa miaka 17. Hiyo kesi tulikuwa nayo na mwanamke kaenda rumande kabisa.
Wanafunzi kisiwani Pemba wametakiwa kujiepusha na vitendo viovu ikiwemo vya udhalilishaji na matumizi ya dawa za kulevya ili kutimiza malengo waliojiwekea. Agizo hilo limetolewa na msaidizi wa sheria kutoka shehia ya Wawi, Haji Nasoro Muhammad, wakati akitoa elimu ya msaada wa kisheria kwa wanafunzi wa skuli ya Dr. Salim Ahmed Salim huko Ndugu Kitu, shehia ya Wara Chake Chake. Amesema tafiti zinaonyesha waathirika wakuu wa vitendo vya udhalilishaji ni wanawake na watoto. Hivyo amewataka wanafunzi hao kujiepusha na vitendo hivyo ili kuepukana na mkono wa sheria.
Kwa tunaposema udhalilishaji tunawagusa zaidi wanawake na watoto. Kwa hivyo kuna makosa mengi sana kukiwemo hata udhalilishaji mkubwa, unaona eh? Kuna udhalilishaji mmoja tunaita udhalilishaji mkubwa. Kumguna mwenzako tu pekee unamfanyia udhalilishaji. Kwa tunasema kwamba tunapozungumza udhalilishaji, kwanza tunabudi lazima tumjue kwamba nani mtoto, kwa sababu tunaambiwa kwamba wanaofanya udhalilishaji zaidi ni wanawake na watoto. Kwa tunaposema udhalilishaji tunawagusa zaidi wanawake na watoto. Kwa hivyo mtoto kisheria tunasema ni mtu yoyote ambaye yuko chini ya miaka 18. Na udhalilishaji tunasema kwamba ni ile hali ya kumfanyia mtu kitendo ambacho hakuridhika au si kwa ridhaa yake, na pengine hicho kitendo sasa kikaniletea athari aidha kimwili, kiakili, kisaikolojia au kiubinadamu mwingine. Kwa hiyo tunasema hata ile kumshika mwenzako mtandio kama hakuridhika umeshamdhalilisha. Kwa nini usishike majani ya mgomba? Ukashike mtandio wa mwenzako, ukashike shati. Yaani wanasema kwamba haki yako ni mwisho wa pua yako. Kuanzia hapa mbele pana haki za watu wengine.
Akiwasilisha mada juu ya athari ya matumizi ya dawa za kulevya, msaidizi wa sheria ya jimbo la Wawi Bi Fatma Hilali Salum amewasihi wanafunzi hao kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya sambamba na kuitoa elimu hiyo kwa wengine.
Kilichowaleta hapa ni masomo, mzingatie masomo yenu, na mkiondoka hapa kwa popote mshaelimika, mnatakiwa mkifika huko mitaani mkawaelimishe wenzenu, mjue kwamba kuna masuala haya madawa ya kulevya yana athari kubwa yakikupata. Kwa naamini nyinyi kwamba mtakuwa walimu wa wenzenu huko mitaani.
Kwa upande wake, mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi kutoka shehia ya Wawi na Wara, Inspekta Isa Ahmad Idi, amewataka wanafunzi hao kutoa taarifa kwa jeshi la polisi dhidi ya vitendo vya udhalilishaji na kuwasihi kutokujiingiza katika vitendo hivyo ikiwemo kushiriki mapenzi ya jinsia moja ambayo amesema yanaonekana kukithiri katika wilaya ya Chake Chake.
Kwa hiyo mjihadhari, mjihadhari, lakini huo udhalilishaji sio mjihadhari kwa nyie, tunajua mjihadhari kufanyiwa. Sasa hivi asilimia 99 mashuleni hapa Chake watoto wa kiume mnajihusisha katika mapenzi ya jinsia moja. Unaona, jambo ambalo ni baya sana, yani tunaenda kuwa na taifa baya baadaye. Unaona, na anaanza mmoja tu, mnashaishiana mnashaishiana mpaka wanakuwa idadi kubwa. Hivyo vitendo tunatakiwa tuvikomeshe, na kuvikomesha ni tuanzie sisi, sisi ndo tunaofanyiwa na sisi ndo tunofanya. Ukiona mtu anakufanyia ripoti, ukiona kuna mtu mwingine anafanyiwa pia ripoti, na uwe tayari kutoa taarifa, wala usiogope, sheria zitakulinda.
Nao baadhi ya wanafunzi hao walipata nafasi ya kuuliza maswali mbalimbali ya kisheria juu ya vitendo vya udhalilishaji na matumizi ya dawa za kulevya.
Sema kwamba katika suala zima la ubakaji anayehusika ni mwanamume. Sasa na katika suala la uzalishaji anayehusika ni mwanamume. Sasa je, kwa huyu mwanamke ambaye atafanya ushawishi kwa mwenzake kutokea hichi kitendo cha uzalishaji atachukuliwa hatua gani?
Kwa nini katika hizi sheria za udhalilishaji zimemkandamiza sana mwanamume?
Kwa mfano, mwanamke akatoka nyumbani kwao akaja nyumbani kwetu, yeye yupo chini ya miaka 18 na mimi nipo chini ya miaka 18. Sasa hapo mimi nitakuwa ninakosa, mimi nitahukumiwa, tutahukumiwa sote au sote tutaachiwa?
Mmesema madawa ya kulevya ni ile hali ambayo inaweza kumbadilisha mtu katika hali nyingine. Je, swali langu la kwanza, pombe ndiyo ni miongoni mwao? Na kama ndiyo, kwa nini inaruhusiwa kupita nchini? Je, serikali haijaunda taasisi ya kupinga swala hili, yani taasisi ya uzuiaji wa mambo hayo?
Unapochukuliwa kwamba umefanya kosa fulani, labda ukapelekwa kule mpaka kufuatiliwa, inaweza ikafika miezi 9 au kuendelea labda. Vipi ikaja ikagundulikana kwamba kesi si yako, kuna sheria gani inayochukuliwa kwa yule mtu aliyekamatwa labda?
Wakijibu maswali yaliyoulizwa na wanafunzi hao, Msaidizi wa sheria kutoka shehia ya Wawi Haji Nasoro Muhammad na mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi shehia ya Wawi na Wara Inspekta Isa Ahmad Idi wamefafanua.
Au kuna kosa linaitwa watoto wanaokinzana na sheria. Kwanza tujue hilo. Ni mtoto gani huyu? Huyu ni yule mtoto aliyefanya kosa akiwa chini ya miaka 18. Kwa mfano ameiba, amebaka wakati mwingine. Kwa hivyo hawa huwa kwanza kosa lipo, eh? Na mara nyingi hawa huwa adhabu yao ni faini. Na alisema pale mwalimu kwamba muomba chumvi siji huomba nyungu yake, eh? Kwa hiyo sasa kosa umelifanya wewe ambaye uko hapa Wara, kwa mfano mzazi. Naona, eh? Kwa ina maana kosa linakuwa lipo na adhabu yake inakuwa ni hiyo. Tupo. Ingawa tutakueleza afandi, kama ile kosa ushalifanya mara ya kwanza kuna adhabu yake, mara ya pili bado mtoto ashajiona ni mtoto, inawezekana akafanya mchezo tena, eh? Kwa hiyo kila ukifanya mchezo na mahakamani wanafanya mchezo fulani. Ingawa kwenye jinai sasa, jinai nyingine kwa mfano kama kuua, pamoja na kwamba hujafika miaka 18, kwa sababu kwenye jinai fulani hivi mtoto anatambulika chini ya miaka 12 tu. Kwa hivyo leo mtoto wako una umri wako, utizame na kosa unalolifanya. Unaangalia wakati unafanya hili kosa ulikuwa unajua kuwa ni kosa. Kwa mfano, kuna mtu amempiga mtu kisu, chap, mtoto huyo, eh? Sijakupiga wewe, samahani. Baada ya kushampiga yule mtu kisu, yule mtoto ale si kisu kina damu. Anapitisha akionyesha watu, muona kisu hichi kina damu shaua huko. Utasema huyo wakati anafanya kosa alikuwa hajui. Lakini mwingine sasa ameshampiga mtu kisu, halafu atafuta boti ya tanga. Ni mtoto huyo. Baba huyo kosa alilofanya alikuwa anali, ndio maana wengine akikamata na mabomu na meza, eh? Ni mkameza mkamatwe nayo.
Mwanamke anahusika katika namna hivyo mlivyoambiwa, ambao kisheria wanaita gang rape, yani ubakaji wa kutumia kikundi. Huo ndo mwanamke anahusika huko katika namna ya ubakaji. Umemtongozea mtu, una rafiki yako wa kiume anamtaka fulani, ukampigia mistari akampata, ukawezesha manake mpaka akafanya nini, hiyo we mwanamke hapo utahusika. Hiyo inaitwa gang rape kisheria.
Kuna mambo mawili sasa. Kama uko bado uko polisi, inawezekana yule aliyesababisha ukati wa ndani ukamfungulia mashtaka ya madai. Lakini kama jeshi la polisi au pengine kama ni mahakama ndio iliyokutia ndani kwa kosa la tuhuma fulani na inakufuatilia, ndio maana kuna ile miezi 9. Ikifika miezi 9, mashahidi hawajaletwa na huyu mtu anaendelea shughuli zake, ndio pale unaachiwa. Unasema alhamdulillah, unatoka mbio unaenda zako na shughuli nyingine. Lakini swala la kuitwa ni wajibu ama ni haki ya askari kukuita mtu yoyote kwenda kumhoji. Na ndio maana afande alitoa mfano wa sisi wanaume. Anapita mtu tunafanya si ndio? Kwa hiyo na nyinyi kama atapita mtu unajua issue ni ile kwamba kufika mahakamani mkaenda mkathibitisha sasa. Kwa sababu wakati mwingine huwa makosa yanafanyika, lakini tunasema tunamwachia Mungu, eh? Kumbe hilo ni kosa nalo. Kwa nini wakucheke wakatoa hiyo sababu ya kukucheka kule mahakamani? Kwa hiyo kama ile kosa lipo, tupe watu tuondoke nao hivi sasa kabisa, na afande yupo. Kwa hiyo jamani, hilo ni kosa, eh? Ndio maana tunasema kwamba ukizungumza swala la haki za binadamu, kwa nini mwenzako umcheke? Kwa hiyo mahakama itakusubiri ukatoe tafsiri kwa nini wewe unatakiwa mcheke mwenzako.
Kuna pombe halali na pombe kwa mujibu wa serikali. Mmenielewa? Lakini pombe kwa mujibu wa dini ya Kiislamu ni haramu, ila kwa mujibu wa serikali pombe ziko aina, kuna pombe haramu na pombe ipi pombe haramu na ipi pombe halali. Kuna hizi pombe ambazo zinapikwa mitaani za mapapai sijui nini, ambavyo hazikuruhusiwa na serikali, yani hazikupata kibali na serikali. Hizo zote zinaitwa pombe haramu na zinakatazwa na polisi tunawakamata. Ila kuna pombe halali kwa mujibu wa serikali. Pombe hizo ni hizo zinaitwa bia, double kick, hizo ni pombe halali.
Wapi Minazini kama mnakumbuka, tulikuwa na kosa la mwanamke anaruhusu mume wake kumbaka mtoto wa miaka 17. Kwa hiyo pia hilo ni kosa na anaweza akafungwa kama likithibitika. Kwa kosa tu kwamba yeye alikuwa anaona akimuhisi yule mtoto kashaingia ndani, maana siku ya mwanzo alimtuma njoni kutume dukani, alimuita. Akamwambia pita ndani ukachukue pesa kuingia ndani, mume wake yumo. Yule mwanamke akaondoka, tayari alipojua tayari ngoma ishamalizika akarudi. Kwa hivyo wote siku alishtakiwa, yeye alishtakiwa kwa kuweka mazingira ama kwa kufanya ushawishi wa ubakaji.
Naye mwalimu mkuu wa skuli ya Dr. Salim Ahmed Salim, Hamisi Said Othman, amewataka wanafunzi hao kuwa karibu zaidi na walimu wao ili kufahamu changamoto zinazowakabili na kuzipatia ufumbuzi wa haraka.
Msaidizi namba 1 wa sheria katika shule yetu ni mwalimu mkuu ambaye ni mimi ninayezungumza. Kwa hiyo kwa lolote ambalo utahisi kwa kulijua au kwa kuhisi hili umefanyiwa udhalilishaji,
Elimu hiyo ya msaada wa kisheria juu ya vitendo vya udhalilishaji na matumizi ya dawa za kulevya kwa wanafunzi wa skuli ya Dr. Ahmed Salim Ahmed imetolewa na Jumuiya ya Wasaidizi wa Sheria ya Wilaya Chake Chake CHAPO. Niliyekuandalia maudhui haya ni mimi Hassan Mselem wa Ginyingi Online TV.